Yeye akaibuka katika tamasha lile na akatambulisha wachezaji. Sasa TFF imeona kama imedharauliwa, imevuliwa nguo. TFF imeona, japo Haji Manara mwenyewe utetezi wake ni kwamba yeye amekwenda kwenye tamasha na analiona lile ni tamasha tu na wala sio shughuli za kimichezo, na ni tamasha la Yanga.
Yeah.
Hoja zake ni hizo tamasha, na yeye ni kama MC wa mtaani, ametokea mtaani na hata leo anasema na shughuli si Kigogo Sambusa ya UMC wa harusi. Sasa wewe unasemaje bwana?
Inahusika na nini hasa?
Yani ni bonanza la yani kwa kutanisha wenyewe wananchi wenyewe wamejiandalia pati yao kama ni pati tu.
Eh. Eh.
Ile mpira umekuwa kiduchu tu, umewekwa mwisho, ndio maana umewekwa mwisho kabisa kule. Lakini mimi nimeona kama mwanzo mwanzo, yani kama ni bonge la pati tu, ni kama hizi shughuli Simba Day sijui Mwananchi
Unajua unajua tuwezi kuwa
Ni party tu.
ni bata tu, bata kwa kwenda mbele.
Eh. Mm.
Na Haji alikwenda pale amelipwa kama MC. Mi of course mimi nilipwa kama MC.
Ndio.
Mimi huwezi kuniambia kwamba labda mimi, hebu wewe niambie, mimi mhamasishaji wa Yanga?
Na yule kalipwa kama MC.
Na mimi si mimi nililipwa kama MC, nilichukua wa tamasha.
Wewe ni nani? Wewe ni MC. MC wa tamasha, MC wa nini? Mm.
Mimi nililipwa MC wa tamasha. Na Haji naye alisaini pale kama MC wa tamasha.
Unajua maestro maestro hapo unajua tutakesha na Maulidi. Mimi nibaki katika maneno yenu ambao waga mnazungumza siku zote kwamba kamati ya maadili ni is just ya mahakama, kwamba inafanya maamuzi kama mahakama, si ndio? Sasa wao ndio ambao watajua
Hizi hoja he. Au wewe unasemaje bwana Maestro?
Labda
sasa utetezi wa Yanga katika hilo ndio ambao unaweza ukawaweka salama na pia au kawanyoa.
Au utawanyoa.
mimi ningependa kutoa maoni yangu. Unajua katika hali ya kawaida there's no doubt kwamba tamasha lile lilikuwa linahusu mpira 100%. Halikuwa tamasha la muziki Bongo Flava, halikuwa tamasha la muziki wa Injili, halikuwa tamasha la urembo umisi, halikuwa harambee, haikuwa kisomo, lilikuwa ni tamasha la mpira, kwa sababu Yanga shughuli ya msingi wanaojihusisha nayo ni football, na hata mtuhumiwa ambaye anatajwa hapa alikwenda pale kuwatambulisha wachezaji wa mpira wa miguu wanaocheza Dar es Salaam Young Africans.
Mm. Mm.
Hakuna njia mbili katika hilo. Kwa hivyo katika hali ya kawaida mpira uko kwenye court ya TFF na kamati zao, kwa sababu at the end of the day hili ni swala ambalo tunatakiwa tuweke masiara pembeni.
Nyinyi jamani, mnajua, ngoja niwaambieni. Mnajua nyinyi, ngoja niwaambieni. Mnajua kwa sababu nyinyi mmezungumza ile kamati ya maadili kama mahakama.
Naam.
Maana yake pale kuna mawakili wataenda watacheza, mawakili watabishana kiuwakili.
Yeah.
Watacheza na kwa vifungu.
Kwa kutumia vifungu vya sheria.
Na hivi ninavyowachezesheni hii ngoma mimi, ndivyo hivyo hivyo ngoma itakayokwenda kuchezwa.
Ndio hivyo hivyo kwa mawakili, yes.
Lazima tuizungumze, maana bwana Gustavo, lazima nikueleze ndugu yangu unayetusikiliza bwana Gustavo huko popote ulipo.
Katika uhalisia wake.
Unajua nilikuwa najua Gustavo
Hii ndio ngoma
ni
Hapana. Gustavo unayetusikiliza, hizi ndio sarakasi zitakazokuwepo, mawakili watapambana.
Mm. Eh.
Bwana, ile ilikuwa shughuli ya mpira au shughuli ya mpira?
Watajenga hoja na hoja itapanguliwa kwa hoja.
Wao watajenga hoja kwamba bwana, huku mwanzoni huku hatukuwa na shughuli ya mpira.
pale mlikuwa mnatambulisha nini?
Pale tulikuwa tunatambulisha wachezaji ambao baadaye wataenda kufanya shughuli ya mpira baadaye.
Ilikuwa kwenye shughuli
Jambo lolote lile linalohusiana na mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi,
Yaani hata kutangaza jezi haruhusiwi.
jambo lolote linalohusiana na mpira haruhusiwi, na hasa kwa watu ambao ni wanachama wa TFF la mpira.
La mpira. Lakini yeye alifanya lile la tamasha lile la kutambulisha, alitambulisha alafu akaondoka ya kuhudhuria mpira au hata ile
Alikuwa anawatambulisha kina nani?
wale wachezaji wapi?
Ambao wanaitumikia timu gani?
Yanga
Ambao ni mwanachama wa nini?
wa TFF
ITC zao zimepita wapi?
Twende pole pole. Alifanya suala la kutambulisha na akaondoka.
Yeah.
ndio
Twende pole, alitambulisha kina nani?
wachezaji kama MC ndio
Wa timu gani? Yes, kama MC. Ndio maana tunasema any football related activity.
Alafu Oscar, ma MC si walikuwepo
Alitambulisha kina nani?
wachezaji
wengine?
Wa timu gani?
Yanga,
Ambaye Yanga ni nani?
mwanachama wa TFF
Ambaye ile hukumu inasemaje?
asijihusishe na shughuli zozote zinazohusiana na masuala ya soka.
Na pia mimi naongeza kingine hapo.
Asante.
Ma MC wengine si walikuwepo?
Sasa mbona kama unaufunga mjadala mapema, lakini na yeye hoja zake kwamba yeye ni anatumikia adhabu na sasa hivi yuko Kigogo Sambusa anafanya shughuli za harusi.
Ma MC
Na ile ilikuwa kama sherehe ile yenyewe.
Sasa ikitokeza
Sasa mzee wangu
kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga anaoa hivi karibuni na hiyo sherehe inaenda kufanyika Benjamin Mkapa Stadium, aende aka MC.
Ndio.
Unajua katika hali ya kawaida leo hii Maulid, wewe ukiwa na wewe ni mjasiriamali unaweza
Shughuli. Sasa huyu bwana mbona akaufunga mjadala akatupa kisogo
No, no, no.
Amemaliza,
unafuatilia
Nasemaje? Ikitokeza kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga anaoa, sababu ule uwanja unaweza ukaukodi, ni mali ya serikali, unalipia zile gharama.
ndio
Kwani tuna utaratibu kama Barcelona nuke mpira sisi?
Nadhani wanaweza wakapewa, kwa sababu tumeona shughuli nyingi tu huwa zinafanyika pale ambazo sio za kimpira.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokeza kuna mchezaji yoyote yule wa Yanga au kocha au mtu yoyote kwenye management anaoa, na hata shabiki, na harusi inafanyika Benjamin Mkapa Stadium, MC kutoka Kigogo Sambusa
Hata shabiki nadhani.
Bwana Haji Manara
ataenda ku MC na hutoiona TFF.
Mie nilikuwa nataka kutoa mfano gani? Wewe leo unaweza ukawa na mradi wako wa kuuza juisi. Unataka kwenye mechi pale unauza juisi.
Ndio.
Unadhani unaweza ukajiamulia tu kwamba uende kuuza juisi uwanjani pale? Lazima TFF wahusike kwa sababu ni mashindano yao, lazima wakupe wao kibali, sio?
Kabisa.
Sasa yani katika hali ya kawaida hata kwa manake hiyo ni shughuli ambayo inahusisha mpira, si unauzia vinywaji watu ambao wamekuja kuangalia mpira.
Sasa haya yamesha sasa hiyo moja kumita rais wa Yanga manake nini?
Yani hata shughuli kama hiyo haruhusiwi.
Wakati Yanga secretariat inaongozwa
Anawajibika kama kiongozi, anawajibika kama kiongozi, na ndio maana leo hii wewe unafahamu historia.
na mtendaji mkuu.
Leo hii kuna marais ambao wamekwenda kuhukumiwa The Hague, hawakuwahi kushika mtutu wa bunduki, ila waliruhusu au walikaa kimya wakati majeshi yao yanafanya shughuli dhidi ya binadamu wengine. Sasa hakuna mwanajeshi anaweza kwenda kukamatwa, labda mkuu wao. Kwa hiyo atakayewajibika kwenye ile collective responsibility ni kiongozi wa juu.
Lakini that aside, iwe Engineer Hersi anatakiwa kuitwa mkuu wa secretariat au ni yeye au mtu mwingine yoyote, haiondoi lile kosa la msingi.
Yeah.
Sawa.
Yaani wanasema hivi kwenye Kiingereza vizuri, tumoja tuweke kwenye Kiswahili. Makosa mawili hayafanyi jambo moja kuwa sahihi. Yaani hata kama aliyekuwa anatakiwa kuitwa pale ni mkuu wa secretariat, haiondoi hili swala la kumtumia mtu ambaye amesimamishwa. And do you know why anaitwa huyu mkuu wa taasisi? Ni kwa sababu baada ya TFF kumpunish afisa wao, barua ya TFF inatumwa kwenye taasisi. Mkuu wa taasisi ile ni president. Now, kama ile barua ilipaswa kuwa addressed again, kama ilipaswa kuwa addressed kwa mkuu wa secretariat, kwa sababu Yanga wamebadilisha katiba. Katiba yao ya awali wakati wanafanya transition walitangazia CEO wa mpito. So you have to go back and refer nani sasa hivi anakuwa responsible na Yanga kuwajibishwa. Now, kama anayepaswa kuwajibishwa ni mkuu wa secretariat, atakuwa addressed. Kama ni president atakuwa addressed, lakini haiondoi hili tatizo la msingi hapa.
Haliondoi hili tatizo la msingi hapa.
Yaani ukitaka kuitwa wewe polisi Maulid, ile wito ile summon kutoka polisi ikatumwa kwa binti yako, acha nimtaje tu Shadi ya nyumbani, wakiwa wanakutafuta wewe wata reallocate tu, yani hii address itabadilishwa kwamba sio Shadi ya Kitenge ni Kitenge, tukukute pale Oysterbay.
Ndio. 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 No.